Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kama nilivyokwisha kukwambia kwamba ameachia ngoma yake bwana ambayo ni Single Again Remix, amemshirikisha Ruger na inafanya vizuri mpaka sasa hivi, inakimbiza kweli kweli huko kwenye YouTube na sehemu zinginezo, au sio? Kwenye ma Spotify huko naona ameposti. Spotify inafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ya ambapo hapa bwana Harmonize amekuja na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba leo ni media tour day. Anasema kwamba leo ni media's day hapa village. Tukisema tutie na pool party, watoto wa kike watashindwa kujiachia. Tukimalizana na medias moja kwa moja kwenye mayachi. Anasema mlio alikwa zingatieni muda. Then kesho kuanzia saa 6 mchana hadi Sunday pamoja na Monday. Anasema it's biggest pool party at village. 2 days. Anasema we do this for the biggest song remix. Huwezi amini sinywi hata kidogo. Kama ambavyo alisema kwamba sasa hivi yeye hawezi tena kulewa kwa sababu akilewa atazungumza mambo mengi. Anasema kwamba huwezi amini sinywi hata kidogo. Friday, Sunday, Friday, Saturday pamoja na Sunday. Mungu Baba nishike mkono na unikumbushe hii ahadi nyakati zote. Single Again tayari iko hewani. Naona bwana, so lakini pia hapa naona akaja akaandika kwamba yes, I love the way media is supporting this record. Anasema let's go global. Naona bwana, lakini pia hapa naona akuishia tu hapo. Akaja hapa naona hapa ni Apple Music ambapo kwenye best new song ya kwake ndo namba 1, Single Again remix. Naona bwana, lakini pia hapa naona akaja akaposti tena hapa ni pombe hizi ambazo sasa watakuwa wanazipata pale nyumbani, ambapo akaja akasema nimejiapiza sinywi leo ndo siku ya kujipima imani. Nimejiapiza sinywi leo ndo siku ya kujipima imani. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema kwamba it's going down village tomorrow. Naona bwana, so lakini pia akaja akasema kwamba this is not a remix a bag, this is it, Konde Boy featuring Ruger, Single Again remix. Unaona bwana, lakini pia naona ya ndo amekomea hapo. So hizo ni vitu mbalimbali ambavyo Harmonize bwana akaweza kuviandika kupitia page yake ya Instagram, lakini pia watu wameupokea kwa uzuri sana wimbo wake wa Single Again Remix ambao ameupigia promo na promo imekubali kwenda bwana. Unaona bwana, wimbo umeenda kweli kweli na unafanya vizuri. Huyu hapa akaja akasema tu kwamba na mwana leo tunamtoa trending atake astake. Manake huyu hapa anaongea kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio yuko pale namba 1 on trending. So huyu hapa anasema kuna mwana leo tutamtoa trending atake astake. Huyu akaja akasema ugomvi huo. Huyu akaja akasema tena ugomvi ni mkubwa kwa sababu kwamba nimekaa pale hamna wa kumtoa. Kwa sababu kwamba bro unahisi kweli, we ngoja tutaenda moja hivi karibuni. Kwa sababu kwamba nimeusikiliza ila hauna jipya. Huyu akaja akasema tushamtoa hata kabla haijatoka. Kwa sababu kwamba wewe ndo umesema sio watu wote. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hatoki bro, Konde tumemzoea nambari 3 nyimbo kali though. Naona bwana, so hapa anasema Diamond Platnumz kutoka pale ni mtiti kwa sababu Harmonize ameshazoeleka, yeye waga anaishia namba 3. Kwa sababu kwamba huyu anatoka uhakika, kwa sababu kwamba jidanganye, anasema kwamba tokea dunia iumbwe Makonde hajawahi kumtoa Chibu trending. Yakaja akasema mkimtoa yule kiumbe mniite mbwa. Yakaja akasema huyo mwana yupo 20 trending. Anasema mtamtoaje? Okay, sawa. Manake hapa nadhani alikuwa anasema kwamba huyo mwana yupo 20 countries trending. Huyo akaja akasema kwamba kifutu mjomba Nchumali hawezi kumtoa namba 1 Rukaga Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema kwani sisi wa Kenya tunakulaga bangi ama mjugu.
Huyu akaja akasema yani huyu amtoe Diamond Platnumz kwenye trending, hiyo ni ndoto ya mchana kweupe. Kwa sasa kwamba waambieni wote kwamba Grammy Award inakuja Bongo aka Tanzania. Yakaja akasema kwamba we are not here to improve who is big or small, enjoy good music. Naona bwana, so huyu hapa anasema hatuko hapa kuprove kwamba bwana nani mkubwa nani mdogo. Anasema cha msingi tu enjoy mziki mzuri. Kwa sasa kwamba hizo sio shida zake, yeye anatamba Spotify huko YouTube anawaachia wasanii wa mipasho. Yeye akaja akasema sasa msanii wenu huyu ndo anaongoza kwa mipasho, Simba hanaga shida, ila huwa anawaamusha tu wasanii waamke. So ya hapa nadhani ni comment za watu wengi ambao wamekuja kumjibu huyu ambaye amesema soon tunamtoa Simba trending. Kwa sababu kwamba oh, anasemaje? Anasema mtakapokuja kujua dunia haina huruma ni pale mtakaposhindwa kumtoa hata Zuchu na JUX trending. Yeye akaja akasema kwamba they make me feel proud to be an Africa. Anasema kwamba oh Lord, endelea kuibariki bara la Afrika. One love, one content, one world. Unaona bwana, hakuna no, anasema kwamba no to racism, kwamba hakuna ubaguzi wa rangi, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Harmonize is always on our timeline. Anasema na tunampenda kweli kweli. Anasema tunataka wanamuziki kama hawa. Great remix. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba ma East African people, anasema let's give Harmonize his flowers. Anasema while he is still alive. I'm from Burundi. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Harmonize kiukweli ni jamaa ambaye yuko kimataifa zaidi kwa sasa hivi. Anasema anatoaga benga unstoppable.